Yes, pale nchini Marekani tumeona kwamba kampuni ya ByteDance ambayo inatokea pale nchini China na wamiliki halali wa mtandao wa TikTok wameweza kupewa siku zaidi ya 200 kuweza kujadili kuhusu uwepo wa mtandao wa TikTok pale nchini Marekani. Lakini pia bunge la Congress la Marekani wameweza kuzungumza kuhusu masuala ya kiusalama, lakini pia wakazungumzia kuhusu jukwaa hili la TikTok kama sehemu ambayo inavunja sheria za Kimarekani. Lakini pia katika Application Act ya pale nchini Marekani na mahakama kubwa, mahakama kuu ya Marekani wamezungumzia kuhusu hukumu ya mtandao wa TikTok. Lakini pia wengi wamezungumza kwamba madhara ama ghasia za mtandao wa TikTok pale nchini Marekani, na pia vingi vinazungumza this time, na pia wapo ambao wanazungumzia kwamba Elon Musk atatakiwa kulipa zaidi ya dola bilioni 50 kuweza kupata haki miliki za mtandao wa TikTok pale nchini Marekani. Sasa haya yote yanaingia katika discussion kubwa, na wengi wakizungumza kwamba Elon Musk kutajwa kuwa mmiliki mpya wa mtandao wa TikTok endapo tu kwamba kampuni ya ByteDance utakubali kuuza mtandao wa TikTok chini ya hao raia wa Marekani baada ya bunge la Congress, lakini pia mahakama Julius Amini hao wa Marekani wenyewe na mahakama yao kuhitaji kwamba kutoa mtandao wa TikTok pale nchini Marekani. Lakini pia kampuni ya ByteDance tumeona kwamba wametambulisha application mpya ya Lemon 8, lakini pia kuna application nyingine ambayo inakuja kama mbadala wa TikTok inaitwa Red Note. So unaweza kuona kwamba tayari kampuni ya Kichina wameweza kujiandaa baada ya kupotea kwa TikTok endapo hii kampuni ya ByteDance watakubali kuiuza, I mean kuuza haki za mtandao wa TikTok kwa Elon Musk, na pia mtandao huu kuweza kutolewa pale nchini Marekani, basi watakuja na mtandao mpya unaitwa Red Note. Lakini pia kampuni hiyo hiyo imeweza kutambulisha mtandao mwingine unaitwa Lemon 8. Sasa unaweza kuona kwamba kwa jinsi ambavyo issue inaendelea, je, Elon Musk ambaye kaweza kununua mtandao wa Twitter na this time huenda akawa mmiliki mpya wa mtandao wa TikTok, na ametabiriwa kwamba huenda akalipa zaidi ya dola bilioni 50 za Kimarekani kupata haki miliki za mtandao wa TikTok. Sasa pia kampuni hii ya ByteDance ambayo inatokea pale nchini China na wamiliki halali wa TikTok wamezungumza kwamba Marekani na bunge lake, I mean Congress, wameweza kuvunja sheria zile ambazo za kidemokrasia ya Marekani. Kama unavyojua kwamba jukwaa hili la TikTok ni sehemu ya ile tunaita ni freedom of expression, sehemu ambayo unaweza kujielezea, kuwa na uhuru wa kujielezea. Lakini pia mwaka 2024 tumeona kwamba katika zile harakati za uchaguzi, rais wa Marekani, rais mtarajiwa wa Marekani Donald Trump alikuwa analitumia jukwaa hili katika kuelezea mambo yake mbalimbali. Lakini pia Donald Trump pia alizungumza uwepo wa TikTok kama sehemu ya I mean sehemu ambayo huenda ikaizofisha Marekani, na kuzungumza kwamba mtandao upo Marekani, lakini pia ni mtandao ambao inabidi uweze kuidhinishwa kwa Marekani, kwa sababu watumiaji wengi wa mtandao huu wanatoka Marekani na umekuwa unatoa faida kubwa kwa Wachina. So unaweza kuona kwamba wa Marekani wameona kwamba hii TikTok imeweza ku take over katika I mean, taifa la Marekani. So wao kama wamekosa hivi benefit, so that's why wamekuja na mkakati wa kuweza kuchukua mtandao huu, I mean kuuza, na pia anatajwa Elon Musk kama mtu sahihi ambaye huenda akauchukua mtandao huu. Sasa unaweza kuniambia kwamba je, baada ya hatua ambayo inachukuliwa na Marekani kuweza kuhitaji mtandao wa TikTok kuweza kuwa chini ya Marekani, je, unaonaje? Lakini pia je, Elon Musk na hii kampuni ya ByteDance wataweza kufikia makubaliano ya kuweza kuuziana mtandao huu? Niambie hapo chini. Na takriban trilioni 126 ambazo itajiwa kutoa Elon Musk ili kuweza kukabidhiwa mtandao. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.